Hiyo ni aje, karibu Ayo TV, mimi naitwa Vidox na leo nakukutanisha na story ya Zari the Boss Lady akiwa na mtoto wake Pinto. Of course huyu ni yule mtoto wake wa kiume wa kwanza ambaye hivi sasa kama utakuwa unafuatilia, Zari alikuwa akimtafutia mtoto wake ofisi kwa ajili ya kampuni ambayo ameifungua mpya ya usafirishaji. Yaani huyu Pinto amefungua kampuni ya usafirishaji, hivyo mamake akawa anamtafutia ofisi. Sasa wakati kwenye yale 1 na 2 na 3 za kutafuta ofisi, akanamchukua wanaenda huku wanaenda kule. Sasa kwenye kwenda huku na kule akamfanyia bonge moja surprise. Unajua surprise gani? Sasa sikiliza. Tunafahamu ya kwamba Zari aliachwa na watoto watatu wa kiume ambao alizaa na Ivan marehemu, na wakati walivyoacha watoto wale, Ivan alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa na majumba na magari ya kifahari, na hata mara mwisho nilipopata nafasi ya kumtembelea Zari kule South Africa Pretoria, alinionyesha sehemu ya mali ambazo Ivan aliziacha na akasema hizi ameziacha kwa ajili ya watoto. Watoto wakikua basi atawaachia waweze kuzimiliki, kwani kipindi kile walikuwa ni watoto wadogo of course, ambao hata kudrive walikuwa hawajaanza. Niliiona Range Rover ambayo ilikuwa imepaki nyumbani kwenye moja ya nyumba ambayo Ivan aliacha, jumba la kisasa kabisa ambalo liko maeneo ya Pretoria kule South Africa, na majumba mengine kama matatu hivyo ambayo yalikuwa ni ya kwake Ivan yaliachwa. Inaonekana ni kama mama alikuwa ayaacha watoto, baadaye wakikua watakuja kumilikishwa ama kuoneshwa sasa kuwa na uhuru wa kuweza kutumia sehemu ya mali ambazo wanaweza kuzitumia. Sasa hiyo pia watu ikawa inawafanya wakawa wananong'ona mitandaoni wakidai ya kwamba mali ambazo Zari anajitapa nazo si za kwake, ni za watoto na vitu vya namna hiyo. Wengine wakisema hayo magari ungewachia tu watoto waendeshe kwa sababu ni ya kwao, wakawa wanaongea mengi. Sasa nimekurudisha kwenye hiyo story kwa sababu nataka nikuambie hiki ambacho Zari amekifanya hivi sasa, na huenda bado kikarudi mtandaoni na kuhusishwa bana ya kwamba Zari hicho unachokifanya ni kile ambacho kiliachwa na baba wao watoto, sio kwamba ni unafanya wewe. Huenda watu watahisi hivyo. Lakini Zari amefanya hili la kiungwana, ambapo yeye kama mama mtu ameamua kumzawadia kwa surprise mwanae Mercedes Benz E-Class, ambayo hii ni gari amempatia, ni nyeupe kama ambavyo unaiona, na amempatia mtoto wake huyu wa kiume Pinto kama surprise. Nilikwambia mtoto huyu alikuwa anatafuta ofisi kwa ajili ya kampuni yake ya usafirishaji. So wakati akiwa na mama yake alijua mama ataenda kumuonyesha tu ofisi mpya mahali zilipo na vitu vya namna hiyo, kitu ambacho sio kweli. Mama akampeleka bwana kwenye sehemu ambayo amenunua hiyo gari, na mtoto alivyokutana na ile gari kama unavyomuona amekuwa surprised, kafurahia na vitu vya namna hiyo. Ni kuacha utazame, maana Pinto pia amemshukuru mama yake kwa ile ambalo amemfanyia. Najua wewe mwenyewe unatamani mama yako akufanyie surprise ya kitu cha namna hii, lakini hata vile ambavyo unavipata kwa mama yako hapo nyumbani ni vitu tu vya kushukuru. Nikwambie, mwambie mama asante, lakini tazama na kushuhudia kile Zari alichokifanya kwa mtoto wake.